Salvador Shamanyi Mayombo hapa kanisani kwetu hapa. Sasa leo muda umefika, kama vile maandiko yanatuambia kila jambo kina siku na siku lake. Kuna siku ya kucheka, kuna siku ya kulia, kuna siku ya safari, kuna siku ya kuagana, kuna masiku nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sasa leo tunafika siku ya kuaga kijana wetu. Aliona Mungu? Siku ya kuaga kijana wetu. Kijana wetu eko nasafiri nchi ya Canada. Ona Mungu, haleluya. Kwa hiyo hataenda pasio kuaga kanisa ama familia kuishukuru kanisa kwa mengi iliyofanyiziwa kwa kijana wake Salvador Shamanyi. Kabla ya yote, mimi nitaanza tu na washiriki wa kanisa yuko hapa. Kama yeyote ana neno ya kuaga rafiki yake, karibu. Kuna nyimbo ya shukrani itaimbwa, kama una neno karibu.
Haleluya kanisa. Kuingia mkambi mwepeke mnajua. Namshukuru Mungu sana sana kwa kusema ni kwa wema wetu, wala tunajua kuomba, wala tunajua kuishi mzuri, haina kwa mwanadamu, bali sifa murudilie Mungu wa mbinguni. Ninashukuru sana sana na kwa sauti yenye talaka sana kwa mbele ya kanisa na mbele ya Mungu, ni kusema kwamba ni Mungu aliyekufikisha hapa ulipo, kama jinsi unatoka kusema hapa. Uende ukasahau miomba yako, lakini kazi ya Mungu usiisahau. Ujue kwanza kwa kila jambo tanguliza kazi ya Mungu mbele. Basi yote utasikia ya kwamba kuna wito wa kazi ya Mungu, uwe wa kwanza. Kila fasi utasikia ya kwamba kuna hitaji, manake kazi ya Mungu usichelewe. Kwa kila jambo utafanya, kazi ya Mungu iwe mbele, kwa sababu Mungu ndio alipenda uwe fasi yenye utaenda. Na nashukuru sana familia ya Mzee Lui, Mungu ambariki sana, kwa sababu tulifikia mnyumba Mzee Lui, na Mzee Lui ndiye aliyemsaidia sana sana kwa mashauri, kwa mafundisho na jinsi alifikia kuelewa hii imani. Haingekuwa Mzee Lui, labda ingilikuwa ni mambo mengine, lakini Mungu akubariki sana mzee, akumbuke pia na familia yako kwa wema na msaada wote ulitoa kwa ajili ya familia hii. Mungu akubariki sana. Na kwa sana tataye familia mzee Songolo naye pia hata kama haiko hapa, Mungu ambariki naye pia, kwa sababu naye pia
Sana. Sababu wenyewe kuna huku yote anatola Yesu. Na Yesu ndio anaheshimisha, ndio anaokoa, ndio anainua. Basi kwa hiyo tunashukuru Mungu Yesu Kristo ambaye alituwezesha, si kwa uwezo wetu, hatujuani hata na mtu mmoja wa Malawi, hatujui sauni fulani, hatujui sasa tuingilie wapi. Nini jina la Yesu alisikiliza popote. Maombi tu tunaweza omba hapo kanisani ya yenu vile watu Mungu anawainua, anafungua milango ya safari. Basi kwa hii neema Mungu pia aneemishe watoto wengine pia na familia zingine. Na sisi tunashukuru sana kwa kanisa kwa kujumuika pamoja na nyinyi. Pia nashukuru kwa familia kwa kuungana mkono kwa hii jambo. Kwa sababu familia yasiyo na amani hakutakuwa hii matokeo ya baraka. Ni umoja wa familia na amani kwenye familia. Kama mkimoja na amani, Yesu Kristo pamoja na ninyi na utasaidia, atawaongoza. Tuendelee kuwa na amani kwenye familia na muda wa maombi wa kumlilia Bwana Yesu Kristo na umoja wa roho wa Mungu atazidi kuweka pamoja. Basi